Mimi ni mwana digitali Musa Magali Enoch, na leo na ripoti kutoka hapa katika jiji la Arusha ambako wakaguzi wa ndani, yani internal auditors, kutoka katika taasisi za umma 102 zikiwemo mamlaka za maji, vyuo vikuu na mashirika ya umma wameshiriki katika mafunzo ya uelewa wa sheria ya serikali mtandao, kanuni zake, viwango na miongozo ya serikali mtandao. Lakini pia mafunzo haya yameandaliwa na mamlaka ya serikali mtandao eGA kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha, Ofisi ya Mkaguzi Mkuu wa Ndani wa Serikali, yanayolenga kutoa uelewa kuhusu sheria, kanuni, viwango na miongozo ya serikali mtandao. Lengo kuu ni kuwajengea uwezo wa wakaguzi wa ndani waweze kukagua mifumo na miundombinu ya TEHAMA ili kujiridhisha uzingatiwaji wa sheria na kuhakikisha serikali inakuwa na serikali mtandao yenye tija, salama, inayoongeza ufanisi katika utendaji kazi na utoaji huduma kwa umma. Mafunzo haya yanafanyika kwa takriban siku 4 kuanzia tarehe 25 hadi 28 mwezi wa 9 mwaka 2023 katika ukumbi wa NSSSF hapa jijini Arusha. Lakini pia nimepata nafasi ya kuzungumza na mkaguzi wa ndani mkuu msaidizi sehemu ya MDS, yani wizara, mashirika na wakala, CPA Python Mwamnyasa, ambaye pia ndiye aliyefungua mafunzo haya. Nimetamani kufahamu kutoka kwake ni yapi maoni yake kuhusu mafunzo haya.
Nashukuru sana kwanza kwa ushirikiano wa eGA pamoja na idara yetu Internal Auditor General Office kwa kuandaa mafunzo haya ambayo mafunzo ni muhimu sana kwa mkaguzi wa ndani. Na kwa nini nasema ya muhimu? Kwa sababu serikali sasa hivi imedevelop mifumo mbalimbali, imeanzisha mifumo mbalimbali, kwa imetoka kwenye manual mpaka kwenye automated operations, na wakaguzi wengi hawajui mifumo inavyofanya kazi, na kama hawajui inavyofanya kazi, manake hawezi kukagua na kuishauri serikali. Ni one of the area ambapo viwango vya kimataifa vya ukaguzi wa ndani vinavyotaka na vinakataza kwamba mkaguzi asikague eneo ambalo halijui, akague eneo ambalo ana uwezo wa kulijua na skill nalo, na hapo ndipo ataweza kushauri ipasavyo. Huwezi kushauri maeneo ambayo huyajui. Kwa hiyo tunategemea huyu mkaguzi aliyefika siku ya leo kwenye mafunzo haya yatamwezesha kujua maeneo hayo, na kisha kujua maeneo hayo atakagua ipasavyo na ataisaidia taasisi kufikia malengo yake na kushauri kwenye mifumo, kwa sababu mifumo ndio inasimamia operations za taasisi. Bila mifumo hatuwezi kufikia malengo. Mifumo ikiwa thabiti, malengo ya taasisi yatafikiwa. Kwa hiyo wakaguzi wa ndani wakijua taratibu, sheria za mifumo na mifumo yenyewe, watashauri ipasavyo namna udhibiti wa ndani katika mifumo ulivyo. Kwa hiyo hata upotevu wa fedha za serikali utapungua kwa sababu mifumo itakuwa iko thabiti.
Kwa taarifa zaidi kuhusu mafunzo haya pamoja na masuala kadha wa kadha kutoka mamlaka ya serikali mtandao, tafadhali usisite kutembelea katika tovuti yetu ya www.ega.go.tz au kurasa zetu za mitandao ya kijamii, tunatumia jina la eGA Tanzania. Lakini pia unaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja kupitia dawati la msaada wa kiufundi kwa namba 0763 292 299 na 0764 292 299. Mimi ni mwana digitali Musa Magali Enoch, na leo nimeripoti kutokea hapa katika jiji la Arusha.
Karibu tuijenge serikali kidijitali.